Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu zangu katika imani, tumekuja na darsa, tumekuja na mada adhim, na mada hii inawahusu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu inakwenda moja kwa moja kulenga katika jambo zima la malezi. Na mada inasema dua yenye nguvu ya kumrekebisha mtoto aliyebadili tabia. Dua yenye nguvu ya kumrekebisha mtoto aliyebadili tabia. Ni vyema ndugu yangu katika imani kufanya dua kama hizi, kwa sababu watoto wetu muda mwingine wanabadilika tabia. Umemlea vizuri, kapata malezi bora kabisa ya baba na mama, lakini nafikia hatua mwanao sasa amefikia hatua, amefika sekondari, anasoma, umempeleka boarding. Mfano mzazi akawa anaishi Dar es Salaam, lakini mtoto anaishi Mwanza. Mtoto anaishi Mwanza, mtoto anaishi Mwanza, mzazi anaishi Arusha. Na wako wengine wako Tanzania hapa, lakini watoto wako nje ya nchi. Kwa hiyo kuna makundi wanakutana nayo, na kuna watoto ambao wengine hawakulelewa katika malezi yaliyokuwa mazuri. Inafikia hatua mwanao naye anaiga zile tabia, anakuja anabadilika. Naogopa mtoto aliolelewa katika mazingira mazuri, kisha ghafla akaenda kubadilika kwenda katika tabia mbaya, anakuwa ni mbaya sana kuliko ni huyo ambaye alikuwa na tabia mbaya toka zamani sana. Yaani nikupe mfano mmoja, ni sawasawa na binti ambaye tangia makuzi yake hakuwa mwasharati, hakuwa mzinzi, alafu ule uzinzi kaja kuupatia ukubwani, basi huyu anakuwa ni mbaya sana kuliko ni yule ambaye alishaanza mapema tabia ile. Na hii ndio tabia ya mtoto jinsi ilivyo. Kwa maana hiyo, ikishatokea hali kama hiyo sasa, basi ni vyema kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba yeye, kwani yeye ndiye anayeweza kubadilisha tabia za mtu. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kupindua mioyo ya watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Waislamu sisi tumetakiwa kabla hata hatujampata mtoto, basi ni vyema na ni sunna Muislamu akawa anaomba dua kama alivyofanya mitume ya Allah. Mfano Nabiiullah Ibrahim alayhi salam aliomba dua, mitume mbalimbali iliomba dua, Mwenyezi Mungu awajalie watoto, lakini si watoto tu, watoto waliokuwa wema. Mfano wa aya hii hapa ambayo nitakwenda kusomea muda si mrefu, ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia ili kupata mtoto aliyekuwa mwema. Unasoma Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii ni dua maalum ambayo mtu anasoma kwa ajili ya kuomba kizazi ama kuomba mtoto aliyekuwa mwema. Sasa leo tunakwenda kusoma au kuelekeza dua ambayo mja ataisoma hii kwa ajili ya mtoto wake. Jambo la kwanza, kama mtoto tayari ameshabadili zile tabia, haeleweki kabisa, fanya kitu kimoja hiki. Soma utaratibu wa dua hii katika maji, alafu yale maji hakikisha yule kijana wako anakunywa. Na nikisema umsomee tu, mshike umsomee, akishabadili tabia mwingine hata kisomo chenyewe hakitaki. Yaani hapendi hata umshike umsomee, kwamba uchawi tu. Sasa ni vyema ukasoma wewe mwenyewe katika maji, alafu ukampa akanywa mwenyewe bila hata kujua kama maji haya yamefanywa kisomo. Jambo la kwanza utamsomea Suratul Fatiha katika ile maji mara 7. Jambo la pili utamsomea Ayatul Kursiyu katika ile maji mara 7. Jambo la tatu utamsomea Suratul Nasi katika ile maji mara tatu, mara 7. Jambo la nne utamsomea Suratul Falaqi katika ile maji mara ngapi? Mara 7. Sikiliza maelekezo hayo, mara ngapi? Mara 7. Ila wakati unasoma sasa, hakikisha kama ni kwenye sufuria ama kwenye jagi, basi ule mdomo wako uwe karibu na pale kwenye sufuria. Hapa nina maana gani? Na maana kwamba ile pumzi yako wakati inasoma iangukie mle katika yale maji, itakuwa ni bora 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 sana katika hilo, sana tu shekhe, sana tu. Kwa hiyo nimesema unasoma Suratul Fatiha 7, Unasoma Ayatul Kursiyu saba, unasoma surati Nasi na maana qul a'udhu birabbin nasi mara saba, utasoma surati Al-Falaq kwa maana qul a'udhu birabbil falaq mara saba, na kisha baada hapo utasoma suratul Ikhlasi kwa maana qul huwallahu ahadu mara saba. Ukimaliza utasoma dua hii, utasoma Allahumma ihdini, Allahumma ihdi wa aslih qalbahu wa khulqahu waj'alna min as-salihin wa asrif anhu kulla su'i wa sharri. Narudia tena dua hii, Allahumma ihdihi, Allahumma ihdihi, e Mwenyezi Mungu muongoze, muongoze, mrekebishe mtoto wangu. Wa aslih li qalbahu, e Mwenyezi Mungu tengeneze moyo wa mtoto wangu huyu. Wa khulquhu, wa khulqahu, na tabia zake, na tabia zake. Allahumma hdihi, Allahumma hdihi wa aslihi qalbahu wa khulqahu, e Mwenyezi Mungu muongoze mtoto wangu, mtengeneze moyo wake na tabia zake. Waj'al minas salihin, na umjalie huyu mtoto wa miongoni mwa waja wema. Wa asrif anhu kulla su'i wa sharri, na muondoshee yeye kila baya, na muondoshee yeye kila shari. Hii ni dua utaisoma mara saba vile vile katika yale maji ambayo wewe umeyasomea kile kisomo cha Falaki zile, Kursiyu, Suratul Fatiha, Surati Nasi na surati Al-Falaqi. Ukimaliza ndio utatimisha na dua hii, Allahumma ihdi wa aslih qalbahu wa khulqahu waj'al min as-salihin wa asrif anhu kulla su'i wa sharri. Hiyo ndio dua inayosoma. Narudia tena, Allahumma ihdi, Allahumma ihdihi wa aslih qalbahu wa khulqahu waj'al min as-salihin wa asrif anhu kulla su'i wa sharri. Kwa maana yeye Mwenyezi Mungu muongoze mtoto wangu, mrekebishe moyo wake na tabia zake, na mjalie awe miongoni mwa waja waliokuwa wema, na muondoshee yeye kila baya, na muondoshee yeye kila shari. Hii ni dua ambayo utaisoma mara saba katika yale maji. Kisha baada ya hapo yule kijana mtamvizia na atapewa maji hayo hali ya kuwa mwenyewe hajui kama amefanyiwa kisomo chochote, kwa sababu wengine wakishafikia hatua kama hiyo, basi hata kumsomea anajiona kama vile wewe unamroga. La, kama utamwona huyu nikimwambia nikusomee yuko tayari, basi unaweza kumsomea hali ya kuwa umemshika kichwa, alafu ukamfanyia na kumsomea kisomo hiki ambacho tumekisoma hapa muda si mrefu. Inshallah kwa leo tuishie hapa, tukutane katika darasa nyingine lijalo na wakati mwingine ujao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.